Da! Hii ni historia mbaya sana kwangu. Historia inayonitoa machozi kila nikikumbuka. Nimekaa na kuwaza, nikakumbuka mwanzoni nilipoanza kujihusisha kimahusiano na msichana mmoja kwa shindikizo la rafiki yangu. Nilishawishika kupitia rafiki yangu. Siku hiyo tulikuwa tumekaa mimi na yeye, tukiwa tunaendelea kupiga stori hizi na zile. Alipita msichana mmoja ambaye aliishi mtaa sio mbali sana na kwenye napoishi. Watu wote tulimtazama, ila rafiki yangu aligeuka na kuniambia, Jux rafiki yangu, yule mtoto anakufaa. Yaani ukifanikiwa kumpata utakuwa umecheza kama Pele. Siku ile kweli bila kuwaza ya mbeleni nikamfuata yule binti. Dada, mambo? Alikaa kimya kwa muda, kisha akanijibu poa, huku akionyesha kama hana time na mimi. Nami sikuchelewa, nikajitambulisha. Mimi naitwa Jux, sijui mwenzangu unaitwa nani? Alijibu kwa dharau, mimi naitwa Mwasiti. Kwani unataka nini kutoka kwangu? Sema shida yako, mimi nachelewa. Huku akionyesha kutaka kuondoka. Bila kuchelewa, mwanaume nikamshika mkono na kumwambia, Mwasiti, kila mtu huwa ana hisia kwa mtu anayempenda. Siwezi kujua hisia zako zipo kwa nani, ila ninachojua hisia zangu zipo kwako. Alionekana kuduaa na kutafakari maneno yale. Aliniuliza, una maana gani Jux? Kiukweli Mwasiti alijaliwa sauti nzuri kama ya Wema Sepetu. Kidume sikumchelewesha, nikamjibu, nimetokea kwa kupenda. Akasema nimpe muda wa kutafakari ombi langu. Hivyo aliondoka. Aliniacha pale nikiwa nimeduaa, sijui la kufanya. Msikilizaji, huyu Mwasiti huyu kwa jinsi alivyokuwa ananijibu, kama ni mtu mwenye hasira za karibu, basi naamini angemtia makofi na matusi juu. Lakini mwanaume nilijikaza, nikajipa moyo huku nikiamini nitakubaliwa tu. Nikarudi maskani. Rama na Asmani walinicheka sana. Usmani akanambia, Jux, huwezi kummiliki mtoto kama yule. Mambo yale tuachie sisi mayahu boy. Nikatabasamu na kuondoka. Nilijua dogo nimemfunza mimi kuvaa na kupendeza na kuonekana mtoto wa mjini, leo anataka kushindana na mimi. Msikilizaji, kipi kitaendelea baada ya kuondoka maskani? Usikose Kusikiliza sehemu ya pili.